Na adhuhuri njema mtazamaji, siku hii ya 20 mwezi Aprili mwaka 2023. Karibu kwenye jarida. Leo hii tunataka kuangazia swala zima la maridhiano. Je, maridhiano haya ama mazungumzo haya yako katika njia panda, mtazamaji, ikizingatiwa kwamba ni leo hii ambapo tumeona angalau ile kamati maalum iliyobuniwa katika bunge la Seneti na vile vile bunge la kitaifa imejitokeza na kusema sasa wanapania kuainisha baadhi ya masuala ibuka yakiwemo wanachama wa wale wanakamati. Lakini je, watakuwa wanaanza mazungumzo haya lini? Je, tumefika wapi kufikia sasa kuhusiana na swala zima la kutafuta mwafaka kwenye mgogoro ambao umekuwa ukikumba upande wa upinzani na vile vile serikali, maandamano ya kila wiki ambayo sasa huenda yakarejelewa Jumatatu ijayo iwapo mwafaka hautakuwa umepatikana. Naitwa Cecilia Wakesho Mathuva, karibu. Siko peke yangu hapa studioni leo hii, niko na James Mang'erere, ni mtaalam wa masuala ya maridhiano. Karibu sana.
Asante.
Naam, vile vile mtazamaji, niko na Kasisi Charles Joseph, ukipenda CJ, ni wa kutoka kanisa la Lifegate pale maeneo ya Karen. Karibu sana.
Asante sana. Aha.
Naam, na vile vile mtazamaji, kutoka upande ule mwingine wa studio zetu, muda usiokuwa mrefu nitakuwa naungana na Titus Lotee, huyu ni mbunge wa maeneo ya Kacheliba pale kaunti ya West Pokot. Karibu sana. Naam, bila shaka moja kwa moja tunaangazia swala zima la haya mazungumzo. Pengine kabla tuangazie hata mazungumzo mahali yamefikia kwa sasa, ilikuwaje? Kwa mfano, kwa kifupi tu James, tukajipata hapa tulipo kwa sasa kama taifa chini ya miezi 10, ni miezi 8 kama sijakosea, tangu tupige kura tufanye uchaguzi mkuu na kupata serikali mpya ambayo ni chini ya uongozi wa Rais William Ruto.
Asante sana. Nafikiri kwamba tuko na historia kama nchi, na tatizo ambalo huwa tunakuwa nalo ni kwamba tunapoanza kusuluhisha mizozo huwa tunaiwachia mahali. Tunaanza vizuri, tunaiwachia mahali, wakati mahali tunafikiri kwamba tumetosheka sasa. Hatukamilishi ile safari ya kusuluhisha mizozo kwa sababu pengine mbinu ambazo tunazozitumia sio mbinu mwafaka za kusuluhisha mizozo. Ni kwa sababu nafikiri tuko hapa siku ya leo ili kupeana wasia, tuone kwamba tunawezaje kusuluhisha mizozo kabisa ili isije ikatokea tena, kwa sababu kwanza tuelewe kwamba mzozo ni kawaida.
Naam.
Mahali watu wanapoishi pamoja, mzozo ni kawaida, lakini lazima tuwe na mbinu mwafaka za kuweza kuleta maridhiano na hizo
Na kutafuta suluhu la kudumu.
kutafuta suluhu la kudumu, kwa sababu kama tunapoanza kusuluhisha mizozo tunafika mahali tunasikia kwamba tumetosheka sasa, alafu tunaahirisha. Hiyo sababu ya kuahirisha ndio imeleta shida. Lakini tukiwa na shida kama tulizo nazo sasa hivi, tuwe na mbinu mwafaka za kusuluhisha shida kama hizo na suluhisho kabisa, nafikiri tutapata namna, njia mwafaka ya kuweza kuishi salama kama wananchi wa Kenya.
Na kusonga mbele. Utakuwa unatueleza mbinu hizo pengine ni wapi pengine mvua ilianza kutunyeshea.
Yes.
Lakini tumeona kwamba alivyotaja ni hali ambayo hujirejelea mara nyingi baada ya uchaguzi. Hii sio mara ya kwanza ambapo tunakuwa na kizungumkuti cha aina hii, ambapo kuna kuwa na vuta ni kuvute kati ya upande wa serikali na upande ule mwingine ambao haujakubali kufikia sasa. Upande wa Azimio tunafahamu wanasema sava ifunguliwe, bei ya gharama ya maisha ishukishwe chini. Wamekuwa wakisema vile vile IEBC hawafurahii muundo mzima na mchakato mzima. Lakini swali ni je, hii njia ya maandamano ndio njia mwafaka kweli ya kujaribu kuleta suluhu? Manake hata tufike hapa saizi tunavyozungumza ni haya maandamano ambayo yamekuwepo na yametatiza uchumi, shughuli kwa ujumla. Wengi wanahofia iwapo yatarejea tena Jumatatu, hali si nzuri.
Well, nashukuru sana kwa sababu ya nafasi hii umetupa ili tuweze kuja hapa kwanza. Katika taifa letu la Kenya sasa hivi tumeona maandamano sana sana, na tukasema ya kwamba maandamano imeweza kutuharibia mazingira, imetuharibia jinsi watu wanaweza kupata angalau kitu cha kula mchana ama jioni, na economy ya country yenyewe kabisa. Lakini utapata ya kwamba ili mtu aweze kuenda kule nje, sio kwa sababu yeye anapenda, lakini mara nyingi yeye amechoka, na Ni hadi watu wawili waweze kukaa chini na waweze kuafikiana, ndiposa tuko na maongezi ya maridhiano. Na kama watu hawawezi kukaa chini, lazima mmoja atakuwa na vuta na nikuvute jinsi umesema, alafu baada ya vuta nikuvute, utapata ya kwamba wale wenye wanasapoti kila upande watataka pia waweze kuwekwa pale, waweze kuwa part and parcel of whatever is happening. Lakini kwa sababu wote hatuwezi kuja kwenye kiti moto tukae, basi wengine watakuwa kule nje wakikimbia, wengine watakuwa kule nje wakifanya mambo yao. Ni jambo tu la kusisitiza, jambo tu la kusikitisha, kwa sababu Kenya ama Afrika ama sana sana dunia nzima, sio Kenya tu, vile sisi hupenda kusema, watu wakienda nje kuandamana lazima vitu viweze kuharibika. Na hiyo ndio shida tuko nayo pale nje, ya kwamba watu wakienda nje vitu vinaharibika. Lakini sisi twastahili kukaa chini kama viongozi, haswa upande wa religion na upande ya professionals kama ndugu yangu hapa, na wanasiasa na wale wengine waliomo, tuweze kukaa chini tujue ni vipi tunaweza kuzungumza ili hata kama watu wanaenda pale nje waende wakiwa na sanity.
Naam. Aha. Nataka tugusie hiki kikosi maalum ama kundi maalum la bunge upande wa seneti na upande wa vile vile bunge la kitaifa. Tulimuona Rais William Ruto akijitokeza, na siku hiyo hiyo Rais William Ruto ama kiongozi wa Azimio akazungumza siku moja, naye rais akatoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na maafikiano kwamba kusonga mbele watakuwa na kile kikundi maalum cha bunge ambacho sasa kitakuwa kinajaribu kulitanzua swala hili zima. Sijui kama wewe kwa mtazamo wako, tulipokuwa katika hali hiyo, wiki mbili hivi zimepita, majuma mawili, wiki jana tumeona kumekuwa na tofauti hapa na pale. Leo upande huu unajitokeza unasema hivi, kesho upande huu unajitokeza unasema twataka hili lifanyike na lile, masharti mengine mapya yanajitokeza. Kwanza kabisa, njia ya kikosi upande wa bunge ndio njia mwafaka, ama pengine tungetumia njia kama vile Raila Odinga anavyopendekeza kwamba basi kungekuwa pengine na kikundi kama kile cha Kofi Annan ambacho kilijaribu kuleta ule mwafaka. Sijui tukianzia hapo, pengine kwanza kabisa uliposikia taarifa kwamba wataenda njia ya bunge kuwafikia mwafaka, ulipokea vipi taarifa hizo?
Kwanza pengine tulisahau kabla sijajibu swala lako, ningependa kuwajulisha watazamaji mimi ni nani. Mimi kwa majina vile umewaeleza, mimi ni James Mang'erere, the President Mediation Training Institute. Mimi niko katika mediators wale ambao ni wanasaidia United Nations Ombudsman kusuluhisha mizozo ya kikazi. Vile vile niko kwa kikundi inaitwa International Academy of Mediators as a Distinguished Fellow. So we do international mediations. Alafu vile vile huwa ni trainer, I train and certify mediators worldwide, not only in Kenya. Kwa hivyo maneno ya mediation nimefanya, yani uwiano nimefanya kwa miaka karibu 20 sasa.
Naam.
Na nataka kujibu swali lako kwa sababu nilikuwa nataka kutengeneza msingi kwanza ndio watu waelewe natoka wapi. Kitu ya muhimu sana, the first thing that they have done ni kwamba they have agreed to sit.
Naam.
When people have agreed to sit, they say usually that is the first step towards agreement. Watu wakikataa kuketi na kuengage in dialogue, kutakuwa ni shida, kwa sababu wamekubali, na ni lazima wakiwa na makubaliano kama hayo ya kuketi, lazima watu waje na masharti.
Naam.
Hakuna, there's no problem with people coming with preconditions. This is part of the process. But by virtue of the fact that wamekubali kukaa na kuzungumza, hilo ni jambo la busara kwanza. Lakini vile vile ningependa kusema so long as they have a honest conversation about what they are doing and they have good faith, that's the most important thing. Isiwe ni namna ya kupoteza wakati. Watu wawe na good faith and they know that this is our country and that if we burn, we burn together. If we have peace, everybody enjoys peace together. Lakini vile vile ningesema kwamba it doesn't matter what kind of talks they engage in, but I think they will always need somebody to assist them in this negotiation.
Naam.
They will not do it alone. And that's why I propose that the two, I know very well some of the members of this committee, some of them have been in my class, and I'm sure they are well-trained mediators, and therefore they go there in good faith, and they will definitely get to where they are. I have a number of students in both sides, Who have gone through my mediation class. I know they are conflict competent.
Aya, bila shaka letu litakuwa ni jicho, na ndio maanake nataka nimhusishe mbunge wa Kacheliba ambaye ni Titus Lotee.
So I'm sure they will get where they are supposed to be.
Natumai unanipata mheshimiwa. Pengine leo tumeona pande zote mbili, upande wa Azimio na vile vile upande wa Kenya Kwanza. Kwa mara ya kwanza leo walikuwa wakutane na wamekutana, ndio wamekuwa kidogo na sauti moja, wakisema kwamba huenda wakalainisha baadhi ya yale maswala ibuka kama vile wanachama wa upande wa Azimio na vile vile Kenya Kwanza. Lakini pengine kutoka kule uliko kwa sasa, itachukua muda upi kwa haya mazungumzo kuanza rasmi, ikizingatiwa kwamba awali upande wa Azimio ulikuwa umetishia kwamba wataendelea na maandamano, hayo mazungumzo yakiendelea? Tuko wapi kwa sasa?
Asante Cecilia na asante mtazamaji wa kipindi hiki. Cha kwanza ningependa kujitambulisha, mimi naitwa Mheshimiwa Titus Lotee, mbunge wa eneo bunge la Kacheliba pale Pokot Magharibi. Ya pili ningependa kuchangia mada na kushukuru wenzangu ambao wamekaa studio upande wa pili kwa kuongea mambo ambayo yanajenga nchi hii. Ya tatu, Cecilia, ningependa kusema kwamba nchi hii ni nchi ya watu wote wa Kenya. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba nchi ya Kenya ni nchi yake, ni sisi wote. Tukianza kuhesabu tangu ya Kenya ilipopata uongozi kutoka kwa mtalii, kutoka kwa mzungu kule kwingine, kumekuwa kwamba tuna viongozi wakija wakienda, lakini nchi ya Kenya inabaki kuwa nchi ya Kenya. Na kulingana na mambo ambayo yanatendeka siku hii, kitu ya kwanza Cecilia, ningependa kusema kwamba ningeshukuru sana wa principals, yule ambaye ni rais wa nchi hii Daktari William Ruto na yule ambaye alikuwa prime minister wetu wa kwanza Raila Odinga, kwa kukubali kwamba lazima watu waketi chini na waweze kuongea mambo ambayo yatabadilisha nchi hii, kwa sababu mambo hayo yasipoongelewa, Cecilia, nchi ya Kenya ni nchi ambayo waweza kuporomoka wakati wowote kama tukiendelea kuachana na kuonesha kwamba tuna ubabe wa manamba za watu ambao tuko nazo. Ya pili ningependa kusema kwamba kulingana na swali ambao umeuliza wewe Cecilia, kwamba itachukua muda kiasi gani wao wabunge waweze kuongea, ningependa kuona kwamba hayo maneno ambayo tunaongelea sasa, wabunge wale wameteuliwa na vyama vyao. Kwa hivyo vyama, wale ambao ni viongozi wa vyama, executive committee vya vyama na viongozi kama vile Daktari William Ruto upande wa Kenya Kwanza na Raila Odinga retired kwa upande wa Azimio, wao ndio wanashikilia ile msimamo, wao ndio watasema wabunge wataongea kivipi na kwa wakati gani. Wabunge wale ni midomo ya hawa. Kwa hivyo kama wababe bado watakuwa wanasema kwamba tunataka popular initiative kama vile tulivyomsikia jana Kalonzo Musyoka kwamba lazima tuende ile ambayo tulikuwa tunaongea mwaka wa 2007 wakati wa Kofi Annan, basi itamaanisha kwamba wale wajumbe wataenda tu kunywa chai, wataenda kusalamiana kama wabunge kama vile tunavyosalamiana pale bungeni, mpaka watapata ishara kutoka kwa wale ambao ni viongozi wa chama. Kwa hivyo mimi ningependa kusema kwamba siwezi kujua ni siku gani wataongea, ni siku gani maongezi yatakuwa kamili. Kitu ambacho nakijua ni kwamba ni lazima kwanza kukuwe na ile inaitwa goodwill kwa Kiingereza kutoka kwa rais ambaye anashikilia upande wa Kenya Kwanza na kutoka kwa yule ambaye alikuwa retired Prime Minister Raila Odinga kutoka kwa upande wa Azimio. Kabla wao kukubaliana kwamba wabunge waongee, wabunge wataketi, watasalamiana, watakunywa chai, bado watakuwa hakuna kitu ambacho tutapata katika maongezi yale. Kwa hivyo ya kwanza ningependa kuomba wale ambao ni vibabe katika vyama hivi wakubaliane kwamba nchi hii inahitaji maongezi. Nchi hii haiwezi kwenda vile ilivyo. Wakikubali vile, mimi nashukuru kwamba wabunge wako na wabunge wamechaguliwa na raia kutoka mahali sehemu mbalimbali katika nchi hii kuweza kusuluhisha maneno yao. Kwa hivyo mimi siwezi kukataa wabunge kupewa ruhusa kuongea, kwa sababu wana akili, wamechaguliwa na watu na wanaweza kuongea mambo ambayo yanaweza kubadilisha nchi hii. Kwa hivyo ya kwanza, mababe wetu, vibabe wale wa vyama wakubali kwamba lazima tuende kuongea kama vile inaanza sasa kupitia bunge. Ikikubalika vile, nina hakika wale wabunge wataongea. Sisi ni marafiki, tunakaa pamoja bungeni, tunaweza kuongea kwa niaba ya nchi hii. Asante.
Naam, askofu, wanasema kwamba awali walikuwa wametishia kwamba iwapo hakutakuwa na ile nia njema Huenda basi haya maandamano yatakuwa yanaendelea. Walisema baada ya hizi sherehe za Eid basi maandamano yataendelea upande huu mwingine, mazungumzo haya yakiendelea. Unaona nini hapo iwapo jambo kama hilo litatokea, ikizingatiwa kwamba taifa linapaswa kusonga mbele? Nyinyi kama viongozi wa dini ambao ndio mlikuwa pale katikati awali mkitoa kauli, tufanyeni mazungumzo upande wa Azimio na serikali, kaeni chini, hili swala tulitatue. Sasa inaonekana ni kama ambaye iwapo hili litaendelea itakuwaje kwa amani ya taifa?
Wakesho, jambo la kwanza unastahili kufahamu ni kwamba sisi religious leaders ndo kwanza tulikuwa mstari wa mbele kupotosha nchi hii. Tulikuwa tunastahili tunasimama katikati before election, within the election, alafu baada ya election. Lakini unapata ya kwamba watu wa dini, iwe Waislamu, Wakristo, tulienda tukachukua sides. Sasa wengine walisupport Kenya Kwanza openly, wengine wakasupport Azimio openly, wengine wakasupport Wajackoyah openly. Alafu tulikuwa na askofu fulani alikuwa katikati, alikuwa namba last. Sisi maaskofu wenzake wenye dini wenzake tukamwacha kwa baridi peke yake. Shida ni kwamba tulipotoka kama wenye dini kama viongozi wa dini.
Tangu mwanzo,
So we need first to come from there to a leveled ground before we start talking mediation as religious leaders. Ndio sababu unaona tunasimama kila wakati, wengine wamesimama pale wanasema oh, tuende maridhiano, wengine wanasema hatutaki, wengine wanasema tuende streets, wengine wanasema hatutaki. Kwa hivyo sisi viongozi lazima tukuje na tuseme tulikosea nchi, tulikosea wananchi. Kama bado mwanasiasa ndugu kama ndugu yetu Lotee, before kuja atuambie kwamba tunastahili kufanya hivi kama wabunge, sisi we must first come and say sorry to this nation. Lakini pale katikati kuna wale walikuwa wamesimama, tukasema ya kwamba lazima tukue na watu watakuwa wanakaa kama the whistleblowers. Wale watasema kwamba amani lazima ishikiliwe. Sasa hivi tukienda maandamano, kuna watu bado wataumia na kuna watu wale hawapendi, lakini constitutionally ni right yao kuenda, na tena unconstitutionally ni right ya wale wengine kusema ya kwamba hatutaki. But can we come to a place that we are sober-minded Kenyans all over this nation, sober-minded leaders all over this nation, tukuje na tuseme ya kwamba imetosha. Kama ni baada ya Idi watu waende pale kwenye streets, tunaweza kuzungumza kwanza. Kwa hivyo I would tell the leaders today waweze kukaa chini waongee. Ikikatalika warudi tena kwa wananchi waseme basi wamekataa maongezi. Tumwite ndugu yangu hapa aseme okay, basi mimi hii ndio kazi yangu nafanya, nimekuja kuwasaidia, kwa sababu maongezi, whether they go to parliament, it will not work because there are two parties in the parliament. We need mediators from outside parliament. We need religious leaders who are not partisan to sit in the mediation team. We need people like Bwana Mang'erere in the mediation team, not his students.
Wataalam.
Wataalam, sio wanafunzi wa wataalam. Tukuwe na watu wanaweza kuzingatia kanuni na desturi ya maridhiano, waweze kunena, waweze kusaidia watu kushikamana, waweze kujua makosa yalitoka wapi, kabla hatujawaita watu kutoka nje kuja kutusaidia.
Muhimu sana.
Na kama jinsi vile vitu vinaenda, basi mi naona kwamba hata wachungaji watarudi wakae chini, kwa sababu watashindwa, watatukanwa vile wengine wametukanwa, na kama watashindwa, wanasiasa watazidi pia kutukanana vile wanatukanana, na kama watashindwa wao pia, basi tutakuja kuona watoto wetu pale nje pia wataanza kutukanana, na hiyo matusi ndio inafanya wengi wanaenda kuuana pale kwenye streets.
Sio taswira nzuri. Pengine ni vigezo vipi vinapaswa kuzingatiwa? Kwa mfano, ulikuwa umesema mara nyingi njia ambayo tumetumia ndiyo mbovu.
Huwa hatumalizi, hatufikii mwafaka, tunaachia katikati. Ni vigezo vipi pengine hapa vinapaswa kuzingatiwa? Manake hii treni inaonekana ishaondoka stesheni sasa. Hii kamati itakuwa inaendeleza haya mazungumzo. Wazingatie nini pengine ili kuhakikisha kwamba Wakenya pia wana imani na wao?
Mwafaka wowote lazima uwe sustainable. If we want to reach any agreement, it must be sustainable and it must be well structured. We have a template that we follow whenever we have any discussions all over the world. Let me tell you, if we are honest to ourselves and we, na kama if we are honest, nataka kama tunapenda nchi yetu, lazima tuwe na uwazi.
Kiswahili. Naam.
Na kama tunaenda kukaa kwenye meza ili kuweza kuzungumza, we know that dialogue is the only way because we have only one country. Tuko na nchi moja tu ambayo inaitwa Kenya. Tuketi kwenye meza na tuweke mambo yote bayana, right, on the table.
Naam.
Because wakati tunapoingia katika mazungumzo unapata kwamba tunaongea, lakini kuna yale ambayo hatutaki kuyaongea kwa sababu mengine yanaweza kuumiza mlengo wetu. Tukiweka yote katika meza na tujue kwamba nchi hii ni yetu na tuwe na mazungumzo. Na mazungumzo yanakuanga na conditions. Kwanza, jambo la kwanza ni kwamba tuwe tayari kuketi. Kuna namna tatu ambazo zinafanya watu kuja kwa maridhiano, kuja kwa meza. Ya kwanza ni kwamba wakati umefika. That means time is ripe for us to discuss. Ya pili ambayo itatusumbua sana ni what we call mutually hurting stalemate. Hili jambo linatuumiza wote. Kwa hivyo lazima tuketi chini tufanye nini? Tusuluhishe. Ya tatu ni opportunity. We call it the most enticing opportunity that we have. Right now, saa hii tuko na nafasi ya kusuluhisha. We do it the right way now and these problems will not occur again. So the right way we have started already. As far as I'm concerned, tumeanza kwa kuchagua hivi vikundi ambavyo viko tayari na wako na nia ya kuweza kuanza mjadala, mazungumzo. Hiyo ndiyo njia ya kuanza mawiano. But now the most important thing is how do we manage these discussions? And the people who are coming to the table wako na nia njema ya kufikia mwafaka. That is one very important thing. Kama tuko na nia njema na tuko tayari, tunajua kwamba hii nchi ni yetu na tunataka tuwe na mwafaka ambayo wa kudumu, which we can be able to sustain. This is the time. Bring in the experts, because what I've realized is that usually we believe that experts can come from outside the country waje kutusaidia. Sisi ni experts na tuko nchini, lakini hatujulikani. Wakituita sisi tuweze kuwasaidia as consultants, hivyo vikundi will structure the talks very well, because we know there are hardliners.
Naam.
Tuko na watu ambao tunaita hardliners. Now hardliners are very important in the process. People don't know that. They see them as bad people. But hardliners, if you see, they have a place in the conversation, because if you ignore them, kuna kitu tunaita the doctrine of exclusion.
Naam.
Ukiweka watu nje wale ambao unafikiri ni hardliners, ule mwafaka ambao mtafikia hautakuwa mwafaka wa kudumu, kwa sababu kuna wale ambao watanungulika. Tunataka kila mmoja ambaye anahusika na hili jambo awewe kwenye meza, ili wale wataalamu kama sisi tuwe hapo tukiwasaidia kupanga mwongozo.
Kwa hivyo kidogo unakosoa ule muundo na ni kama unakubaliana na upande wa Azimio, Raila Odinga akipendekeza kwamba pengine kuwe na watu wataalam kutoka nje ya bunge, tuende njia ya Kofi Annan mfano.
No. No, I'm not. Sisi kama mediators hatuegemei upande wowote. We give objective opinions. Mimi nasema kwamba wamefanya vyema kuchagua vikundi vile ambavyo wamekubali kuanza mjadala. Lakini hizo vikundi zinatakikana usaidizi, sio watu kutoka nje. Nimekuambia kwamba kuna wataalamu wa kutosha ndani ya nchi, humu nchini, sisi ambao tunaelewa, ambao pia this thing affects us as citizens of the country.
Humu nchini.
So tunakuja na moyo wa kuweza sio tu kuwasaidia wale ambao wanaongea, na pia sisi kujisaidia sisi, kwa sababu we all desire peace at the end of the day. When there is no peace, nobody enjoys staying in a country.
Aye.
So sisi, we have invested in this country, and therefore we will invest in ensuring that mwafaka unafikiwa ili tuweze kufuata amani.
So, dakta.
So going tukienda nje kutafuta watu kutoka nje kama Kofi Annan, kana kwamba sisi hatuna ujuzi wa kutosha, Hii sisi kufanya, unajua that's the problem that we have, especially as Africans.
Naam.
We usually move out to go and seek help when we can be able to help ourselves here because we have enough expertise within the country to be able to assist these people manage this process.
Bila shaka nataka tushikilie hiyo hoja. Tukirudi mtazamaji, vile vile tutakuwa tunaangazia baadhi ya yale maswala ambayo upande wa Azimio unataka yaangaziwe kikamilifu, na iwapo kweli vile wengine wanasema kwamba wengine hakuna nia njema kwa upande mmoja ama nyingine, ama kwa njia moja ama nyingine. Tutakuwa tunaangazia hayo kwa kina. Vile vile swala zima la mahakama ya ICC, je, hii ndio njia mwafaka na kwa nini tena swala hili linajitokeza? Tuelekee mapumzikoni.
KTN News. Get the whole story.
The launch of the Club Kiboko Festival in partnership with Mater Hospital and of course all the partners that are there. It's such a wonderful event because then this means that we are creating a space for our young children to be able to get healthy outcomes and to lead very healthy lives in future. So we invite all the children, all the young people to come to Club Kiboko Festival as we prepare for the Mater Heart Run.
Be a part of the Club Kiboko Festival and get value on brand experiential.